Nilikuwa nashuku ya kuwa Allah yuko, na hii shaka ilikuwa inaniuma sana, na nilikuwa nafikiria ya kuwa hakuna mu'min yeyote katika dunia, na nilikuwa nafikiria hakuna yeyote atanithibitishia ya kuwa Allah yuko. Hii stage katika maisha yangu ilikuwa inaniuma sana na ilikuwa nzito sana kwangu. Nilijaribu kuchukua ama kufuata amri. Je, nifuate raha za dunia na umri ni fupi ama nifuate njia nyingine? Hii maneno kwa hakika ilikuwa nzito sana kwangu na ilikuwa inanishughulisha sana usiku na mchana. Hata saa zingine usiku sikuwa naweza kulala. Nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa duka ya baba yangu na sikuwa nahisi ni nani ananipita kando yangu. Mpaka moja wa marafiki zangu ananishika mkono, ananisalimia, lakini simjibu kwa sababu niko mbali sana kifikra. Nikaazimia ya kuwa lazima nichukue hatua nijue hii amri vizuri. Nikaanza kusoma vitabu. Nikaanza kusoma vitabu kubwa kubwa, lakini kusema ukweli sikuwa nafaidika nayo hata kidogo. Nilikaa muda mrefu sana na mimi nasoma vitabu. Kitabu yoyote napata nasoma. Nilikuwa natafuta dalili iliyokuwa wazi ya kuwa Allah yuko. Lakini vile Allah aliona ukweli wa nia yangu akanisaidia. Na ninakumbuka dalili ambaye ilinitoa kwa shaka na ikanielekeza kwa iman ya kuamini Allah. Hii siku nilikuwa naiita ni siku ya imani. Vile nilikuwa naangalia vitu vyote ikabadilika. Nikaanza kuangalia vitu kiupya. Vile nilikuwa naangalia vitu leo sio sawa na kama vile nilikuwa naangalia jana. Nilikuwa naangalia mti leo sio vile nilikuwa naangalia mti jana. Nilikuwa naangalia nafsi yangu na mwezi leo sio kama vile nilikuwa naiangalia jana. Nikaanza kuona Allah kwa kila kitu na sikuwa anamuona kwa kitu yoyote. Na hii ndo dalili ya kwanza ilinielekeza kwa imani. Nilikuwa nasoma vitabu kuhusu maajabu ya wanyama. Nikaona kuna aina ya mosquito. Ikitaka kuzaa, msimu wa kuzaa, inataga mayai kwa bahari. Na inajifinya mwili yake, halafu mwili yake inafunguka na inatoa maji ambaye inakauka kwa hewa kama vile nyumba ya spider. Halafu kutokana na hii maji inatengeneza mashua ama boats ndogo ndogo. Na hizi mosquito za kike zinaweka zile yai kwa hizi mashua, hizi boats. Alafu inaiweka kwa bahari, halafu hii mosquito ya kike ikifanya hivyo inakufa. Baadaye mtoto anatoka kwa yai na anakuwa mkubwa. Akiwa mkubwa anafanya hivyo hivyo kama vile mama yake alikuwa anafanya. Wakati wa msimu wa kuzaa anajifinya mwili yake, halafu mwili yake inafunguka, inatoa ile maji. Halafu inatengeneza mashua, boats, kama vile mama yake alikuwa anafanya. Inafanya hivyo halafu inakufa. Tayib, swali, nani aliweka hii maji kwa mwili ya huyu mosquito? Na nani alimfundisha kutengeneza hizi mashua, yani boats? Na nani alimwelimisha afanye kama mama yake na hakuona mama yake? Na pia kisa ingine inafanana na hii kisa ananielezea rafiki yangu. Alikuwa na mahala ambaye anaweka mayai ya kuku. Aliweka kwa hii mahali yai 30. Yai moja ilikuwa ni ndege ya bahari, aliiweka tu ndo idadi ikamilike 30. Anasema mimi najua wakati hizi yai zinaangua. Halafu yai 30 zote zikaangua.
Hata ile yai moja ya ule ndege wa bahari. Halafu vifaranga zote zikaenda kutafuta chakula, isipokuwa huyu ndege wa bahari mmoja alienda kwa bahari akaanza kuogelea hapo hapo na hajaona mama yake. Nani alimuelimisha ya kuwa yeye ni ndege wa bahari? Hata nyuki inatengeneza cells ambazo imepangana. Hata ukichukua yai ya nyuki ambaye haijaona mama yake, halafu uiweke mahala pengine, inafanya hivyo hivyo kama vile mama yake amefanya na haijaona mama yake. Kwa hakika hii ni amri ambaye inafaa kutiliwa maanani.